Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza na kuifanya Habari Kwanza kuwa sehemu ya kwanza ya kupata habari mbalimbali za kimichezo, za burudani, bila kusahau makala mbalimbali pamoja na interviews zote kali ambazo tunakuwa tumekuwekea hapa katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza. Jambo kubwa ni kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Geita Gold. Tukumbuke Simba wanaishika nafasi ya pili nyuma ya Dar es Salaam Young Africans, huku wakizidiwa takriban points 13. Kama unavyotazama hapo katika video, ni hali inayoendelea katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mtanange huo utakwenda kupigwa jioni ya leo majira ya saa 10 kamili usiku, ambapo tumebakiza takriban dakika 20 tu kuelekea katika mtanange huo wa Simba dhidi ya Geita Gold. Endapo Simba atashinda mtanange wa leo, basi atakuwa ameachwa takriban points 10 na watani wao Dar es Salaam Young Africans ambao wanatarajia kucheza dhidi ya Biashara United. Lakini kama Simba watatoa sare, basi watapunguza points 1 na hivyo kusalia points takriban 12 ili waweze kuwafikia Dar es Salaam Young Africans. Lakini kama Simba watapoteza katika mchezo wa leo dhidi ya club ya Geita Gold, basi tutarajie kuwaona Simba wakibaki katika nafasi hiyo hiyo ya pili, huku wakiachwa points zile zile kama sasa hivi na Dar es Salaam Young Africans, yani points 13. Hiyo ndiyo hali inayoendelea katika uwanja wa CCM Kirumba, mashabiki wa Simba wakiwashabikia wachezaji wao ambao wamekwisha wasili katika dimba hilo kupitia basi lao. Hivyo ukitazama hapo ni uwanja wa CCM Kirumba, mashabiki wa Simba wakiwashangilia sana wachezaji wao, akiwemo mchezaji wao Clatous Chota Chama ambaye ameelezewa yuko katika majeruhi ya muda mrefu, lakini anaonekana akisafiri na kikosi, na huenda watu wanatabiri huenda akacheza katika mechi ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika hatua ya nusu fainali ya Azam Sports Confederation Cup.